Agano la Kale na Agano Jipya kwenye kanisa la kwanza lilikuwa halirejelei vitabu, eh? Narudia tena. Matumizi ya neno Agano Jipya na Agano la Kale kwa kanisa la kwanza lilikuwa halihusiki na vitabu. Lakini concept ya Agano Jipya na Agano la Kale ipo kwenye Biblia. Yeah, si ndio? Lakini sio vitabu. Kwa mfano, kama Petro akifundisha kinachoitwa Agano Jipya na Agano la Kale, au Paulo au mwandishi wote wa Agano Jipya, hakuwa anamaanisha vitabu. Yeremia 31:31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa nini? Sema agano lile, nililofanya na baba zao, katika siku ile, nilipowashika mkono. Hili ni agano. Lakini anasema analeta lingine, si ndio? Anasema alipowatoa Misri, anataja kulikuwa na agano. Naomba niulize, eneo gani ile agano lilifanyika? Walitolewa lini? Kwa hili agano la wapi? La Kutoka. Tayari anataja agano kwenye Kutoka wakati anatoa Misri. Akasema wamelialifu hilo agano wakati anatoa Misri. Kama ni agano la kale, sio vitabu, kwa sababu amehusisha na wapi? Okay. Kwa hiyo tumeona Yeremia mwanafunzi wa Musa akifundisha kwamba Mungu atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, sio kama lile alilofanya nao mwanzoni. Wapi? Alipowashika mkono na kuwatoa wapi? Misri, ambao walifanya nini? Walilivunja. Iko sawa eh? Vyote hivyo viko kwenye agano la kale, haya maneno mpaka sasa hivi.